Baba Mungu, katika jina la Yesu, nashukuru tena kwa ajili ya siku nzuri. Nashukuru kwa ajili ya hatua ambayo nimepiga hatua nyingine moja mbele. Ni kwa mapenzi yako, ni kwa nguvu zako, ni kwa uweza wako. Naomba Mungu ukanijalie kutembea kwenye hizi hatua nyingine ambazo nimeanza tena. Watu uliowatuma, uliowaita wanisaidie katika kunishika mkono, wakaungane nami kuhakikisha wanafika na mimi mpaka mwisho wa safari yangu. Kazi haiwezi kuwa nyepesi, ni ngumu, lakini tuna uhakika wa kushinda. Mimi ni kama mbwa mwitu niliyeshukwa, mimi ni kama kondoo niliyeshushwa katikati ya mbwa mwitu. Nataka kupigana vita, sitaangalia adui, niko tayari kwa ajili ya kupigana vita. Nashukuru kwa ajili ya neema yako uliyenijalia kusimama tena siku ya leo, kama ambavyo una makusudi ya kusimamisha watu katika nafasi, katika zamu tofauti tofauti, ukaona na mimi iwe zamu yangu leo kusimama kwa ajili ya kuwalisha watoto wako na watakatifu wako chakula cha leo. Nami niko tayari kuanza kazi hii. Ninaomba nguvu zako, naomba uwezo wako na mamlaka yako vikawe juu yangu. Ninene jinsi nipasavyo kunena katika heshima na utaratibu wote, ili watoto wako wasiondoke hapa kama walivyokuja. Waondoke na nguvu zako, waondoke na uweza wako, ili wakuone kwenye maisha yako kama ambavyo hawajawahi kukuona tena. Maana wewe ni Mungu uliye hai, na watu wote tuseme amen. Leo niko na somo jipya kabisa. Yamkini ulishawahi kulisikia mahali au haujawahi kulisikia mahali popote. Usikae mkao wa kwamba ulishawahi kusikia, kwa sababu kuna vitu hautadaka. Uwe kama ndio siku ya kwanza kulisikia neno la Mungu, ili uweze kupata kile ambacho kiko ndani ya neno ninaloenda kulitoa asubuhi ya leo. Maandiko yanasema neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni kinga dhidi ya dhambi. Ili ulipate neno la Mungu lililo na kusudi kwa ajili ya maisha yako, lazima uhakikishe unaweka imani yako, unaweka umakini wako katika kulipokea neno linalotoka kwenye kinywa changu ambalo ni neno la Bwana. Mimi nimepewa zamu ya kusimama tu, lakini neno linalolitoa si neno langu mimi, ni neno la Mungu. Mimi natumika kama speaker tu, lakini neno lenyewe linatoka kwa Mungu. Ujumbe wangu kwa siku ya leo, nimeandaa somo ambao nimelipa kichwa kinachosema mpe Mungu moyo wako. Mpe Mungu moyo wako. Ukimpa Mungu moyo wako, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitawezekana na kila kitu kitakutafuta. Vitu vyote ambavyo watu wanavikimbilia wewe vitakukimbilia. Vitu vyote ambavyo watu wanavitafuta wewe vitakutafuta. Vitu vyote ambavyo watu wanapiga magoti kuvinamia wewe vitakuinamia, kwa kuwa umempa Mungu moyo wako. Bwana Yesu alipokuja duniani, ilibidi na yeye amwage damu, ili ile damu iwe inanena mema badala ya mabaya. Na kuna damu mbili tu duniani, kuna damu inenayo mema ya Yesu Kristo na damu inenayo mabaya. Haijalishi unaishi kwenye maisha, lakini kwenye maisha yako lazima kuna vitu vinakupata ambavyo si sawa sawa, na kuna vingine vinakupata ambavyo ni sawa sawa. Vikikupata unasema nimeona mkono wa Bwana ukitenda hili, nimeona mkono wa Bwana ukitenda hili. Sikutegemea kuvuka hapa, lakini kwa msaada wa Bwana nimevuka. Lakini kuna mahali unafika, nguvu za giza, vita inazidi na kuwa ngumu kiasi kwamba unaona hauwezi tena kuendelea mbele. Unajiuliza, mimi nimekosa kitu gani kwa Mungu? Mimi nimeshindwa kufanya kitu gani ambacho wengine wamefanya na wamepita mahali ambapo mimi nimeshindwa kupita?
Kwa nini nimeshindwa kupita ambapo mahali akina Rahabu wamepita? Kwa nini mimi nimeshindwa kupita ambapo akina Musa wamepita? Mimi na shida gani? Unajitahidi kujiangalia, kujitathmini, kujitafakari, unaona uko sawasawa. Lakini kuna wengine wanapita, unaona kabisa umewazidi kwa kila kitu, lakini wamepita mahali ambapo wewe umeshindwa kupita. Unajiuliza kuna kitu gani? Kumbe kuna vitu ambavyo vinakuzuia usisonge, ambavyo si wewe umevisababisha, vimesababishwa na mababu wa mababu kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu. Inawezekana babu yako, inawezekana bibi yako alishawahi kutoa sadaka, iwe ya mbuzi, iwe ya ng'ombe. Akaenda kwa mganga akasema, watu wa ukoo wangu nataka wasiolewe mbali, watu wa ukoo wangu nataka wasiende kuishi mbali, watu wa ukoo wangu nataka wanisikilize mimi. Nikisema mimi ndiyo, hakuna anayeweza kusema hapana. Nikisema hapana, iwe ni hapana kweli. Kwa kipindi hicho cha nyuma, miaka ya zamani, ilionekana hakutaka msiolewe mbali, kwa sababu mkiolewa mbali ukoo wenu utapotea. Hakutaka msiende kuishi mbali, muishi mbali, muishi karibu na maeneo anayoishi yeye. Akasema, sitaki wajukuu wangu wasiolewe na watu wa nje ya wilaya hii, sitaki wanangu waolewe na watu wa nje ya mkoa huu. Lakini mazingira yamebadilika, kila kitu kimebadilika. Watu wanasafiri wanaenda mikoa ya mbali, watu wanasafiri kwenda kutafuta maisha sehemu za mbali, lakini nyuma kuna damu inanena, kuna damu inanena, inasema watu hawa wasiende kuishi mbali, na wewe umekuja kuishi mbali. Vita utakayopitia ni ngumu mpaka we mwenyewe utashangaa. Mazingira yatakuja kufanikiwa, unaona kabisa hapa nimefanikiwa, lakini dakika za mwisho unaanguka. Unajiuliza kuna kitu gani? Kumbe ni sadaka, kumbe ni mambo aliyosema babu yako wa kizazi cha tatu na cha nne cha nyuma. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani naye akaja kumwaga damu, ili ile damu inene mema mahali paliponenwa mabaya. Ile damu ishinde mahali ulipokuwa umeshindwa. Ile damu ikufanye usonge mahali ulipokuwa umekata tamaa. Ile damu ikushike mkono uweze kuona unaweza kushinda kila kitu, unaweza kushinda kila vita, unaweza kusonga mbele. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yako. Acha nikupe ushuhuda mmoja. Kipindi cha nyuma, nchi ya Korea Kusini ilikuwa ni nchi maskini kuliko nchi zingine tunazozijua leo, na haijapata uhuru wake miaka ya zamani sana. Imepata mwaka 57, ambao pia ni mwaka wa Ghana imepata uhuru mwaka huo. Wakorea walikuwa wametawaliwa na Wajapani, na kama tunavyojua Japani ni watu wakatili, makatili sana, wana roho mbaya kupita kawaida. Mwaka 57 wakapata uhuru. Walikuwa hamjui Mungu, na miaka hiyo 57 wa Marekani wakaanza kuingia kule Korea Kusini kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu, kupeleka na uamsho. Lakini baadaye Korea Kusini ikaja ikaibuka ikawa ni nchi yenye uamsho, nchi ya wanaomjua Mungu kuliko mataifa mengine mengi. Ukiangalia kwa karibu, wakawa wanafuatiwa na Mexico na nchi za Latini Amerika. Lakini Korea Kusini wamefika mbali. Mkorea Kusini akianza kuomba anaweza kaomba masaa matatu manne, amepiga magoti, hachoki, anautafuta uso wa Bwana. Ikawa ndio nchi yenye kanisa kubwa kuliko nchi zote duniani. Siku moja waandishi wakaenda kuwahoji watu wanaosali kwenye ile kanisa kubwa. Wakasema, tuambieni siri ya kuwa na kanisa kubwa nyinyi ni nini? Mliwezaje wazaje kujenga kanisa hili kubwa na mmewezaje kutafuta waumini wengi kiasi hichi? Mzee mmoja akajibu akasema, kipindi cha zamani, miaka ya 57, wakati wa Japani wanaondoka kwenye nchi yetu, tulikuwa hatumjui Mungu kama tunavyomjua sasa hivi. Tulikuwa tunaishi kwenye mahema, kwenye vibanda vibanda, Lakini akatokea Mmarekani mmoja aliyekuwa anakuja kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Anahubiri Injili lakini ni kipofu, hana macho. Kwa kuwa alikuwa na uwezo mkubwa, akatangaza akasema, mtu yeyote atakayenipa macho nitampa hela. Zilikuwa ni hela nyingi. Akatangaza kanisani, anatafuta macho awape wale watu hela. Nani atoe macho? Hakuna aliyepatikana wa kutoa macho. Lakini kwenye lile kanisa kulikuwa na shemasi mmoja ambaye yeye hakuwa na macho mawili, bali alikuwa na jicho moja. Akamfuata mchungaji akasema, mchungaji, kuna faida gani ya kuwa na macho mawili? Tunasali kwenye hema tuliloifunika kwa maturubai, huku tuna macho mawili na nyumba ya Mungu ni mbaya kiasi hichi. Mimi niko tayari kutoa jicho langu na hela nitakayoipata nitaiwekeza kwa ajili ya kujenga kanisa, sitachukua hata 100. Mchungaji akasema, wewe wenzio wana macho mawili wameshindwa kutoa hata jicho moja, wewe utoe hata hilo moja. Wakamzuia, wakamzuia na kumzuia, akaondoka. Kumbe kashaenda, kashaandikisha, wakaenda wameandikishiana, akaenda akatoa jicho moja, wakampa hela, wakampa cheki. Akaja kanisani analeta kwa mchungaji cheki, lakini hana macho, haoni. Hata ile cheki yake aliyoleta haioni. Akasema, mchungaji, nimeleta hii cheki, nendeni mkaikeshi mjenge kanisa. Wachungaji wakachukua ile cheki wakaenda wakaikeshi, wakachukua hela wakajenga lile kanisa, likawa kanisa la kwanza. Miaka ikaenda ikaenda ikaenda. Mwaka 2002, tokea mwaka 57, 2002, yule mzee ana miaka 112 aliyetoa macho. Amekuwa shemasi asiye na macho kwa muda wote tokea miaka 50 na mwaka 57 mpaka mwaka 2002. Wakati anakaribia kufa akasema, namshukuru Mungu japokuwa sioni. Nafikiri alikuwa na kusudi la kwamba mimi niishi miaka yote hii 112 ili niweze kuyasikia yale atakayowatenda kwa ajili ya wajukuu wangu. Nilivyokuwa natoa macho kwa mara ya kwanza, nilijua nitakufa nikiwa na miaka 60 na miaka 70. Na wakati natoa macho nilikuwa na umri mkubwa, kwa hiyo nikojua sitaishi sana. Lakini Mungu amenifanya nikaishi sana, nikaishi miaka mingi. Nafikiri alitamani niyasikie yale atakayotenda kwa ajili ya jamaa na ndugu zangu. Watu wakasema, mzee huyu kwa nini amesema mambo haya? 2005 wakafanya research, wakakuta matajiri 9 wakubwa wakubwa kwenye nchi ya Korea Kusini ni wajukuu wa yule mzee. Wakakuta mawaziri 8 kwenye ile serikali ya Korea Kusini ni wajukuu wa yule mzee. Yaani kila mtu awe tajiri, atafuta mtu wa kuoa, lazima atazunguka anaenda kuoa kwenye familia ya yule mzee. Kilichokuwa kinawafanya wale wajukuu wa yule mzee waolewe na matajiri, wawe viongozi, wawe mawaziri, si kwa sababu ya nguvu ya jitihada walizozifanya kwenye maisha yao, ni macho ya yule mzee yalikuwa yananena mema kwa ajili yake mzee na kwa ajili ya watoto wake na kwa ajili ya wajukuu zake. Kwa hiyo kuna mahali utafika, utashindwa ama utafanikiwa, si kwa sababu ya jitihada zako peke yako. Jitihada ni muhimu, lakini kilicho nyuma yako kinanenaje kwa habari yako na kwa habari ya maisha yenu? Unatoka kijijini unakimbia, unasema niende Mwanza, niende Dar, labda kule maisha ni rahisi. Hujajua kilicho nyuma yenu. Utahangaika kufanya biashara, kila biashara unayoijua, lakini huwezi kufanikiwa kwa sababu nyuma yenu kuna vitu vinanena mabaya. Lakini leo tunayo damu ya Yesu inayonena mema kuliko ile ya Habili, na asubuhi ya leo itanena mema kwa ajili yako na Na kwa ajili yangu pia na kwa ajili ya kizazi chako. Damu ya Yesu haijalishi ni tone moja, ina nguvu kufuta matatizo yako yote, kufuta roho za mauti, kufuta roho za magonjwa, kufuta kila aina ya vizuizi kwenye maisha yako, na utasimama, utatembea tena, utasonga mbele tena. Utasema hakika nimemuona Mungu niliyemsubiria siku nyingi. Nalikuwa nikimsikia Mungu akiwa ametenda makubwa kwa Musa, alitenda makubwa kwa Eliya, alitenda makubwa kwa manabii wake akina Yeremia, lakini namshukuru hata kwangu pia ametenda. Utaondoka hapa ukiwa ni mjamzito wa neno la Bwana. Ndoto zilizokuwa zimefutika zitafumuka kwa upya. Maono uliyokuwa umeweka pembeni yataibuka kwa upya, na ghafla utasimama, utasonga mbele. Watu wakikuuliza umeona nini, utasema nimeona neema ya Bwana na Bwana yuko pamoja nami. Nalikuwa tasa, sasa ni baba, sasa ni mama wa watoto wengi. Nalikuwa sina biashara, na sasa na biashara kubwa. Nitazunguka mataifa, nitazunguka kila nchi, nitazunguka kila mkoa. Si kama ombaomba, bali ni mfanyabiashara mkubwa. Nitaenda Dubai, nitaenda China kufunga mzigo na kuleta nchini. Kwenye hii huduma tuliyoanza, tunaenda kuibua watu. Tunaenda kuibua watu watakaokuwa hodari, watakuwa wafanya biashara wakubwa, viongozi wakubwa. Wengine watakuwa wabunge, wengine watakuwa mawaziri. Tunaenda kuibua watu watakao kumtumikia Mungu, watakaoihubiri Injili, wataichoma mioyo ya Tanzania kwa moto wa Mungu. Wewe ndio yule mhubiri ajaye. Wewe ndio yule mhubiri ajaye. Wewe ndio yule mfanyabiashara mkubwa ajaye. Wakati naongea maneno haya moyoni mwako, unasema kimoyomoyo kwamba ni mimi, ni mimi, ni mimi ndiye mfanyabiashara mkubwa, mimi ndiye waziri. Maneno hayo ukiyasema kwa imani yanakuvaa, kwa sababu Biblia inasema maneno ni roho, nayo wayaaminio maneno niwaambiaye ni roho tena ni uzima. Hezekia akasema, Bwana akaniambia akasema, e mwanadamu, sikiliza nikwambie. Naye alipokuwa akinena na mimi, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikaanza kutembea. Kwa hiyo kuna maneno kiasikia yanakusimamisha, kuna maneno kiasikia yanakuangusha. Ili ushinde kwenye maisha inategemea unasema nini, unakiri nini, na moyoni mwako unaamini nini. Mungu anasema nipe moyo wako, anajua. Kwenye moyo ndio kwenye siri ya ushindi, na kwenye moyo ndio kwenye siri ya kushindwa. Kwenye moyo ndio kuna siri ya watu wanaoenda mbinguni, lakini kwenye moyo ndio kuna siri ya watu wanaoenda jehanamu. Mungu akasema, mtanijengea nyumba ya namna gani hata niweze kukaa? Hamwezi kujenga nyumba ya kunitosha mimi. Lakini akasema, mimi nitakuja nikae kwenye mioyo yenu, na si mimi tu, nitakuja mimi na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, tutahamishia makao yetu kutoka mbinguni, tutakuja tukae kwenye mioyo yenu, lakini kamwe hamwezi kutujengea nyumba inayoweza kutosha, kwa maana mimi Bwana, mbinguni ni mahali pangu ninapoweka kiti changu cha enzi, lakini duniani ni mahali ninapoweka miguu yangu. Utaona kwenye maandiko Mungu anasema upinde wangu ukaijaza hekalu. Kwa hiyo hata ungejenga nyumba ya namna gani haiwezi kumtosha Mungu, lakini yeye Mungu anaweza kuingia ndani ya moyo wako. Moyo ni mdogo, unaweza kuweka hata kwenye mfuko, lakini moyo ni mkubwa sana. Unaweza kukiweka kitu chochote kwenye moyo, lakini bahati mbaya watu wanaweka vitu ambavyo mtu hakutaka, Mungu hakutaka vikae kwenye moyo. Kwenye moyo watu wameweka machungu, kwenye moyo watu wameweka mawazo yasiyompendeza Mungu, na kwa hiyo mioyo imeumia. Moyo ukiumia unatupa shida, unatupa shida kwenye nafsi.
ili lile tatizo liweze kutatuliwa kwenye nafsi, kwa sababu kwenye nafsi ndio kuna utendekaji wa kila kitu kwenye mwili. Maamuzi yote yanatoka kwenye nafsi anayotekeleza mtu. Kwa hiyo akienda kwenye nafsi, akishindwa kupata ufumbuzi, nafsi inayatupa kwenye mwili. Mtu anaanza kuugua vidonda vya tumbo, mtu anaanza kuugua magonjwa mbalimbali, mwili unaanza kusinyaa. Ugonjwa mkubwa wa wanadamu sio korona. Ugonjwa mkubwa wa wanadamu sio ukimwi. Ugonjwa mkubwa wa mwanadamu si TB. Ugonjwa mkubwa wa mwanadamu ni moyo wake mwenyewe. Lakini asubuhi ya leo ukimpa Mungu moyo wako, shetani hana nafasi tena. Magonjwa hayana nafasi tena. Matatizo, kutokuwa na amani hakuna nafasi tena. Maana yeye alipigwa kwa ajili yetu. Sisi tulimdharau, tukamhesabu ya kwamba si kitu. Akachubuliwa kwa ajili ya magonjwa yetu, akachubuliwa kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo asubuhi ya leo unaanza kuiambia magonjwa bye bye, umaskini bye bye, roho za mauti bye bye, magonjwa bye bye. Ukiamini Roho wa Mungu ameingia ndani yako, na akiingia Roho wa Mungu ndani yako, uzima unaingia ndani yako, ushindi unaingia ndani yako, matumaini mapya yanakuja. Haijalishi mbele kuna giza kiasi gani, ukiamini Mungu, nuru itaonekana, hata kama hiyo nuru itakuwa ndogo kiasi gani. Itakuwa ikiongezeka kwa kadri unavyozidi kusonga mbele. Na utashangaa unashinda vita ambayo hukutegemea kushinda mwenyewe kwa nguvu zake, lakini kwa uwezo wa Mungu utashinda. Utashangaa unapita mazingira mengine ambayo wengine wameshindwa kupita, lakini wewe umepita. Haushindi kwa sababu ya uwezo wako, lakini unashinda kwa kuwa umempa Mungu moyo wako. Ukimpa Mungu moyo wako, kila kitu kinawezekana. Maandiko matakatifu yanatuambia kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mtumishi Eliya anamkuta mama aliyekuwa anaokota kuni. Maandiko yanasema alikuwa anaokota kuni mbili ili apike ale na kisha afe na yeye na mwanae. Eliya akamwambia mama mjane, naomba maji ninywe. Mama mjane akakimbia kwenda kufuata maji. Wakati yuko njiani kwenda kufuata maji, Eliya akamwambia, sikiliza, naomba niandalie na mkate kidogo ili nile. Yule mama hata safari ya kwenda kufuata maji iliahirishwa. Akasema, mtumishi wa Mungu, kama una macho ya kuona, umeuona huo unga ambao upo. Nilikuwa naenda kufuata maji, lakini nikalazimika kusimama kwa sababu hapa kwenye unga panahitaji maelezo. Anasema mtumishi wa Mungu, pamoja na kwamba nilikuwa niko nje kuokota kuni mbili, lakini moyo wangu ulikuwa upo kwenye kapu la unga, pamoja na kwamba mimi nalikuwa nje. Huo unga unaousema nikutengenezee mkate, ndio umeshika moyo wangu. Ndiyo maana nimelazimika kusimama ili niweze kukupa maelezo yanayoeleweka. Yule mama alikuwa anajua akila na mwanaye yeye watakufa, na watu wengi wameweka mawazo ya namna hiyo kichwani kwamba sijui kama mwaka huu nitaumaliza salama, sijui kama nitafaulu, sijui kama nitafanikiwa kwenye maisha yangu. Wameweka taarifa za kushindwa, wameweka taarifa za kuanguka, wameweka taarifa za kutokusonga mbele, kwa sababu aidha kwenye familia yao hakuna mtu aliyewahi kusonga mbele, aidha kwenye familia yao hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa. Kwa hiyo naye anaamini atashindwa kwa sababu wenzie waliyemtangulia wameshindwa. Lakini nataka asubuhi ya leo moyo wako utoke kwenye kushinda, uanze kuona umeshinda kila vita. Utoke kwenye kutokufanikiwa, uanze kuona umefanikiwa. Uanze kuyaona magari, uanze kuona nyumba, uanze kuona mafanikio, uanze kuwaza kuhusu Kumiliki biashara kubwa, uanze kuwaza kuhusu makampuni. Haijalishi wengine wameshindwa, lakini wale sio wewe. Duniani kila mtu alivyoletwa, aliletwa na sahani yake, na kila mtu ana hatima yake. Nakwambia asubuhi ya leo, hatima kubwa inakuja. Kuna jambo linakuja kwenye maisha yako. Mwaka 2022 ni mwaka wa kufanya mambo makubwa. Usimame useme, sitakufa bali nitaishi. Nitayaona matendo makuu ya Bwana kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye masomo yangu. Naomba Mungu nipitishe mahali ambapo wengine wameshindwa kupita. Yale mambo magumu yaliyowashinda watu wengi, naomba yawe mepesi kwangu, kwa sababu mimi si kama wale. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu kitakatifu cha Mungu, kinazungumza habari ya Mariamu. Kwenye Biblia wako akina Mariamu wengi sana. Kuna Mariamu Magdalena, Mariamu mama yake Yesu. Lakini Mariamu tunayemzungumza leo ni Mariamu aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12. Na maandiko yanasema alimaliza fedha zake na utajiri yake kwa ajili ya kuhangaika kwa waganga. Alitumia mali nyingi kwa ajili ya kutoa kwa waganga, lakini miaka 12 yote hakuna mganga aliyeweza kumsaidia. Baadaye akapata taarifa kwamba yuko Yesu mwana wa Mungu, ambaye yeye ukimwamini, ambaye yeye ukimpa moyo wako, kila kitu kinawezekana. Ukimpa moyo Yesu, magonjwa yanakuachia. Ukimpa moyo Yesu, kama ulikuwa hauna amani, unakuwa na amani. Kama ulikuwa na njaa, unashiba, maana yeye ni mkate wa uzima. Kama ulikuwa kwenye safari, yeye anakuwa mwamvuli wa safari. Wakati wa kiu, yeye anakuwa maji ya uzima. Na anasema maji yangu ukiyanywa hautaona kiu tena. Kwa hiyo yule mama, moyo wake ukahama kwa waganga, ukahama kuwategemea watu, moyo wako ukarudi kwa Yesu. Akajikuta nasema, hakika nikigusa pindo lake, mateso ya miaka 12 yanaenda kuwa historia. Kutokwa damu miaka 12 kunakuwa ni ushuhuda. Kuzuiliwa kwenye msiba, kuzuiliwa kwenye sherehe kwa miaka 12, kuzuiliwa kwenda kusali, kuchangamana na wengine kwa miaka 12 kuna baki ni historia. Akasema moyoni. Nakwambia yule mama alipona hata kabla ya kukutana na Yesu. Nguvu ya Mungu ikishuka inashuka kila mahali. Mahali popote unapotusikiliza, amini na nguvu ya Mungu iko hapo hapo. Ukisema napona, unapona. Haijalishi upo umbali kiasi gani, kwa maana imani inapunguza umbali. Wale watu wana wa Israeli walioshindwa kwenda kwenye nchi ya ahadi walishindwa kwa sababu ya kutokuamini kwao. Walipokea taarifa za watu wapelelezi 10, wakaacha taarifa za ukweli za wapelelezi wawili, Kalebu na Joshua. Mungu akasema, nyinyi hamtafika nchi ya Kanani, badala yake hao mnaotaka kuwapiga ndio watakaofika nchi ya Kanani, nchi yenye maziwa na asali, nchi ambayo macho yangu yanaitazama mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, nchi ambayo haihitaji ushike birika umwagilie maji, kwa maana nitainaimwagilia maji kwa mvua yangu ya mbinguni. Nchi ambayo ukifika kila kitu kinakaa sawa. Nchi ambayo ukifika laana zinaondoka, roho za mauti zinaondoka, kila kitu kibaya kinaondoka. Lakini lazima uhakikishe unanipa moyo wako ili uingie kwenye nchi iliyo njema, nchi yenye unono, nchi yenye utukufu, nchi iliyoandaliwa kwa ajili ya wenye haki. Ukitaka ufike lazima uhakikishe unanipa moyo wako. Lakini ukiweka moyo wako kwenye vitu, kama mama mjane, ukaweka moyo wako kwenye magari, ni rahisi sana kupotea. Ni rahisi sana shetani kuharibu maisha yako, kuharibu na kesho yako, kwa sababu akiharibu vitu ameharibu moyo wako, kwa sababu moyo wako uliweka kwenye vitu. Kuna vitu Mungu anaweza kukupa tu ikiwa utampa moyo. Hata itokee leo Mungu akupe gari, akupe V8, muda mwingine baada ya kukutengeneza ndiye atakuharibu kabisa, kwa sababu V8 ikienda Mara na wewe unaenda Mara hata kama uko Mwanza. V8 yako ikienda Arusha na wewe uko Arusha hata kama uko Mwanza. Akikupa majumba mazuri, moyo wako unaweka kwenye majumba mazuri badala ya kumpa Mungu. Kwa hiyo shetani akija atakuyumbisha, atakutikisa, kwa sababu atatikisa vitu. Akitikisa vitu amekutikisa na wewe. Lakini ukimpa Mungu moyo wako, Uongo wa shetani hauna nguvu juu yako. Nguvu za shetani hazina uwezo juu yako. Shetani akikuja kutikisa vitu vyako, moyo wako hauwezi kuwa na wasiwasi, kwa sababu moyo wako haujaweka kwenye vitu. Na ukimpa Mungu moyo wako, si wewe utakayejisifu, bali vile vitu ambavyo Mungu amekupa vitajisifu. Vyeo vitajisifu kwamba viko na wewe. Kazi zitajisifu kwamba ziko na wewe. Ukivaa suti nzuri hautajisifu kwamba mimi nimevaa suti nzuri. Suti nzuri ndio itajisifu kwamba nimevaliwa na huyu mtu. Ukimpa Mungu moyo wako, ukiwaza habari ya fedha, fedha zinapiga saruti, ziko niko hapa, zinazunguka kila mahali, zinakutafuta. Utakuwa unapata fedha ambazo zingine hutegemei kama ungezipata, kwa sababu zimekosa chaneli, zinakutafuta wewe, kwa sababu umempa Mungu moyo wako. Mungu anasema mtafuteni kwanza Mungu, alafu vingine na mengine mtazidishiwa. Alikuwa na maana kwamba ukimpa Mungu moyo wako, vingine vyote unavyomtafuta viko ndani ya Mungu. Anasema ukimpa Mungu moyo wake, vingine vyote viko ndani ya Mungu. Lakini Mungu hawapagi vitu ambao hawajampa Mungu moyo wake. Ukilisikia neno la leo, uanze kujiuliza moyoni mwako, uanze kusema moyoni mwako, E Mungu wangu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Nalipotea nikaenda nchi ya mbali. Nilipotea kwenye uzinzi, nikapotea kwenye wizi. Nilikuacha wewe nikawafuata watu wengine, lakini leo nimejua ya kwamba amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Atafananishwa na mti uliopandwa katika nchi ya chumvi, ambao hautazaa matunda yake kwa wakati. Akifungua biashara, biashara itazama pooza. Akiingia kwenye ndoa, ndoa itazama pooza. Kwa kuwa moyo wake aliuweka kwa wanadamu, moyo wake alitegemea wanadamu. Wanadamu wanapita, wanadamu wanafariki, lakini Mungu yupo. Yeye ni yule yule jana na leo na hata milele. Nguvu zake ni zile zile toka jana na leo hata milele. Aliweza kufufua, aliweza kuponya, aliweza kubariki, na anaweza kubariki na hata na leo. Lakini Biblia inasema amelaniwa mtu yule, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, amfanyaye Bwana kuwa kinga yake. Mtu huyu atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mto, na mizizi yake imeelekezwa kwenye maji. Atastawi kila wakati, hataona wasiwasi hata wakati wa hali. Atazaa matunda yake kwa wakati, kwa kuwa anamtegemea Bwana. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kwenye akaunti yetu ya YouTube, fuatilia na usubscribe akaunti yetu, andika Zakaria Mwasenga, tufuatilie na tusikilize, sikiliza na kusikiliza na kusikiliza. Neno la Bwana lina nguvu na utajiri usiopimika kwa muda. Lakini pia tutakuwa tunapatikana YouTube, tutakuwa tunapatikana kwenye Facebook, kwenye Insta na kila sehemu. Kadri tutakavyokuwa tunapiga hatua, tutakuwa tuna wajulisheni.